Shida yangu kubwa, mimi nafahamu kwamba wewe ndio ulimuua mwanangu na mwanangu kweli amekufa. Ninachohitaji ni kuchukua mwili wa mwanangu kupeleka kwenda kuzika kwangu. Hicho ndicho nilichojia mimi, sio kitu kingine.
Mimi sina mwanao, sijaua mwanao. Aniyeua ni Mungu. Mdai Mungu.
Dogo vipi?
Na dogo bwana, mimi sio dogo. Poa.
Kwa kuitikia salamu au sio?
Sasa mimi sio dogo mimi.
Alafu sikia, kuna mambo yenyewe mnafanya kijijini hapa, mimi nataka nionekane sifai. Kunatokea msiba, afu hauji kuniambia manake nini?
Sasa wewe mwanangu, ndo mambo ya kulaumiana. Mimi mwenyewe sio mfiwa ndugu yangu. Mimi mwenyewe nimepata taarifa kama ulivyopata wewe. Sasa tatizo liko wapi hapo?
Mbona umefika msibani? Kwa hiyo taarifa ulipataje? Na ulishindwa nini mimi kunifuata geto je unipe taarifa ya msiba?
Geto kwako nikufuate mimi? Ah bwana brother, mimi sio dem bwana.
Kwa hiyo unanipinga au sio? Sasa sikia, mimi nakupa taarifa na nakupa kazi, na isipofanyika utaniona mbaya. Sikia, chochote kitakachotokea kijijini, umbea wote utakaotokea, iwe mtu kafumaniwa, mtu kaingia kijijini, uje unifikishie taarifa mimi, unitafute nilipo.
Basi sawa shoga yangu.
Asemaje? Afu dogo unanipinga pinga sana wewe mzee. Oya, mimi unajua nitakuja nikufanyie kitu kibaya mzee. Usiponifikishia taarifa, bega geto. Tumeelewana? Bega nini?
Kama ulivyosema geto.
Bega nini?
Geto.
Bega nini?
Geto.
Sasa zingua uone. Imeisha hiyo.
Sasa jamani, hebu fikirieni mimi nina tatizo gani? Kumpa taarifa mimi mfiwa? Eh? Kwa nini vijana humu tusiungane? Huyu ni mwana mdogo huyu anazaliwa, tunamuona sasa hivi mimi naitwa dogo, umri huu dogo. Mtu kakazana kabisa dogo. Ah. Ni maonevu. Hebu lakini ninanuka baba fui nini? Ah. Lakini huyu ngoja mwanangu Omiko kama atatokea nini, tunajipanga mwanangu, tunamkamata yule, tunamtembezea bakola yule, au tafute bakola za kichawi yule. Hiyo ataacha huyu. Sasa mimi nina
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya.
Bwana ndugu yangu vipi?
Salama vipi?
Ah, safi za muda.
Salama, niambie.
Hivi maendeleo yako?
Ah, namshukuru Mungu kidogo naendelea vizuri.
Ah, maana nilikuja nyumbani pale. Nilimuulizia mke wako bwana, wewe uko wapi? Akaniambia bwana mume katoka. Majibu alikuwa ananijibu mimi kwa kweli sijaelewa. Kwa kabidi ndio niage nikaondoka. Sasa nashukuru Mungu kwamba tumeonana hapa. Nadhani ndio itakuwa vizuri tukaongea mengineyo.
Asikusumbue na akili, unafikiri kuna mtu mule? Mwanamke sina basi nilivabaga tu. Ndugu yangu nilitoka pale nilijua nitaendelea kugombana naye. Kwa hiyo nilienda kwenye mizunguko kidogo kuangalia maisha yanavyokwenda. Lakini nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Sasa hapa tunaweza kupata muda wa kuongea ndugu yangu?
Ah, kiukweli ndugu yangu bado siko sawa, japokuwa naendelea vizuri. Kwa hapa hatuwezi kuendelea kuzungumza. Mimi nadhani acha niwe nyumbani, muda mwingine tutazungumza.
Ah, basi sawa, mimi nitakuja nyumbani huko.
Haya, asante sana.
Ah, ndugu.
Visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema Aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana.
Maajabu makubwa sana. Mgeni amekuja kwako nyumbani, unatakiwa mwenyeji umpokee. Sasa umekuja kunisimamia huko nyuma, alafu iweje? Njoo mbele tuongee vizuri.
Halo.
Vipi ndugu yangu?
Acha kujifungia ndani kama utumbo ndugu yangu, na kakaa ndani hivyo.
Da, mwanangu nimechoka kweli yani hapa da. Sasa jua hekaheka za msiba ndugu yangu. Kuna issue gani tena sasa hivi?
Nina taarifa ambayo kwangu mimi inanihuzunisha kidogo, lakini inabidi tu nikuambie, hamna namna. Nilikuwa naondoka zangu nyumbani, nimepita na ile njia kule katikati ya kamsitu pale, nikakutana na Bi Nyamlale. Sio nimekutana naye, kanikuta, maana hata alikotokea sijui. Kwa sababu nilikuwa natembea sijaona mtu yoyote, ghafla tu naitwa, nageuka namuona. Alichoniambia ni kwamba nenda ukamwambie rafiki yako Kiduku namuita haraka sana nyumbani kwangu. Ile taarifa imenitisha na imenishtua kidogo, kwa sababu nikamuuliza kwani kuna shida gani kubwa? Akanambia hiyo haikuhusu.
Sasa wewe ungemwambia mimi sipo nimesafiri, na wewe kwa nini unakuwa kama hivyo? Yule mama unamjua kabisa ana matatizo yake, ana vitu vyake vya kijinga kijinga. Wewe unakubali vipi sasa na wewe nakulaumu hapo? Sasa wewe umekubali vipi kwamba mimi nipo?
Kiduku, laiti ingekuwa ni wewe imekukuta ile hali, hata hayo maswali usingemwambia. Usingemuuliza. Kwa sababu gani? Kwanza ni mtu amekuja tu ghafla, sielewi katokea njia gani, sielewi katokea wapi. Alafu na manguo yake yale meusi mimi kanitisha. Si unaelewa? Alafu inavyoonekana, yani kuna tatizo kubwa sana.
Mama ni mshirikina shirikina, anapenda mambo ya shiriki. Sasa unakuta unatumwa vitu, unalazimishwa, hutaki kuvifanya, afu nyumbani kwake yule mama yule.
Kwanza akanistopisha kwamba ninakoenda niache kwenda huko, nije nikuambie hili swala kwanza. Ina maana lina umuhimu sana kwake. Ndio maana nikageuza kuja kutoa hii taarifa ya sinikute ya kunikuta huko njiani ndugu yangu. Basi mimi ngoja nielekee nyumbani bwana, maana hadi kichwa kinaniuma sasa.
Mimi nakushangaa sana Binyalali. Mimi ni mgeni wako, unayo haki ya kunipokea. Sasa nakushangaa unakaa huko nyuma yangu hapa, ni kitu cha ajabu sana. Kitu gani ambacho unachoniogopa mimi?
Eti nakuogopa? Nilikuwa nakuchora tu.
Ah, alikuwa ananichora tu. Sawa. Mimi sio mtu wa kuchorwa na wala sio mtu wa ovyo ovyo kama unavyofahamu wewe. Mimi ni mtu mmoja hatari sana.
Haya. Sawa, nimekuja mbele yako. Nieleze nini shida na kilichokuleta nyumbani kwangu.
Sawa sawa kabisa. Shida yangu kubwa, mimi nafahamu kwamba wewe ndio ulimuua mwanangu na mwanangu kweli amekufa. Ninachohitaji ni kuchukua mwili wa mwanangu kupeleka kwenda kuzika kwangu. Hicho ndicho nilichojia mimi, sio kitu kingine.
Mimi Sina mwanao, sijaua mwanao. Aniyeua ni Mungu. Mdai Mungu.
Nimefurahi kwa kunipa maneno matamu sana ya kuniambia kwamba ameua Mungu. Binadamu wote sisi tunajua kwamba muuaji ni Mungu, lakini kuna wanadamu wanaofanya mambo yao ya kuchukua watoto wao kiurahisi tu, kama vile wamewazaa wao na wamewalea wao. Sasa labda nikwambie, kama umekataa kunipa mwanangu hii siku ya leo, na hivi nilivyokuja leo sivyo nitakavyokuja siku nyingine. Naomba uwe tayari sana. Lakini unajua mimi ni mkubwa wako, tofauti na wewe ulivyo. Mimi nami tofauti na wewe. Wewe ni mdogo sana kwangu mimi, mimi ni mkubwa wako.
Mkubwa? Kuna makubwa jinga pia. Na mimi mdogo ni mdogo mjanja.
Bwana Shimwe, salamu alaykum bwana. Wema eh? Bwana Shimi ndugu yangu, nimefurahi sana kukutana na wewe. Tena nimefurahi sana. Nimefurahi mno. Kuna watu bwana wanakuona wewe Hashimu mbaya, wanakuona wewe mkorofi, wanakuona wewe muuni, lakini una uni wote. Huna uni wote. Wewe mtulivu, hata yule mke mbwembwe yule hamba wewe unakuwa umemkimbiza huko. Hataka kumuua. Yaani mimi nilikuwa naungana na wewe. Yaani ungemuua tu. Kwa sababu mimi nilikutana na mbwembwe ananiambia bwana kasuluhishe ndoa yetu inavunjika. Basi mimi watoka hapa mpaka kwenda kwa mbwembwe. Kwenda kwa mbwembwe kule mkewe hanituka na matusi mie. Hanifanya majambo ya kiuni. Hafu kinachoniuma zaidi sasa. Ananiambia mimi eti nitembee na mbwembwe. Kweli? Mimi kutembea na mbwembwe? Mtoto wa kiume, yule wa kiume, mimi wa kiume, nitembee na mie? Hilo ndio niuzi. Ile kauli yako ya bega geto. Mimi nifurahisha sana ndugu yangu. Wewe ndio naye tu, mbebe mpeleke geto. Ushafahamu eh?
Kwa umeona maswala yako wewe na mke wa mbwembwe ya kuniletea mimi, si ndio? Oya, mi brother nimetoka Ouagadougou video kochi, Gaza ndogo Arusha. Mererani kote kwa unanijua. Wewe sijui Mpemba mla urojo. Mzee, tutaburuzana. Tumeelewana?
Mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Nipe hela yangu kwanza.
Pesa gani unataka wewe?
Kwa utaratibu wangu hujui au sio?
Kwa kazi gani uloifanya wewe akupe pesa mie? Akupe pesa wewe? Kwa kazi gani uloifanya?
Kwa unaleta mimi masuala ya urojo au sio?
Anakuelekeza. Pesa gani unataka wewe? Pesa gani? Hauna mbili lolote. Kwanza unaoni wote mshamba tu. Wakija kwetu Pemba wewe hautoki. Hakwambia mimi. Wewe nione ukubali lakini wakija Pemba hautoboi. Mimi wakwambia.
Wewe nisikilize. Kuona toe langu utoi.
Basi baba nakupa.
Kwa unaniambia mimi mshamba au sio?
Wakupa pesa baba.
Oya baba,
pesa nakupa. Tusiumizane mbala, pesa nakupa. He. Nilikuwa na buku hili hili tu. Buku lenye la ngama hili. Hata kuchukua hili hili. He. Sije ukatoa roho yangu mie kwa sababu ya pesa. Pesa hiyo.
Asole wako. Urudie masuala yako ya kipumbavu. Na siku nyingine ukiniona barabarani ukinisimamisha ni bega geto. Bega nini?
Bega geto baba. Geto. Geto.
Nimesema bega nini?
Geto.
Asa urudie.
Haka. Hanipeleka geto mie. Hani mimi nikae begani, hani bebe mie, hanipeleke geto. Mtoto wa kiume, mtu anatoka Pemba anipeleka geto. Ah. Lakini yule
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa.
Hii siku ya leo. Na hivi nilivyokuja leo sivyo nitakavyokuja siku nyingine. Naomba uwe tayari sana.
Unanitisha? Unanitisha? Leo umekuja na miguu yako. Hiyo siku utakayokuja utakuja na kichwa.
Usinitishe. Mimi ni mjanja pamoja mdogo. Eti mimi ni mkubwa, kubwa jinga.
Nashukuru sana kwa maneno matamu kama hayo, lakini ninachokwambia uwe tayari kuyapokea haya nitakayokuja nayo kwa mara nyingine tena. Nitakaporudi tena, zungumza maneno hayo hayo uliyozungumza leo.
Oh, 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 yeah. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.